KTN News.
Hakimu mkuu mwandamizi Victor Wakumile anayesimamia mahakama ya kupambana na ufisadi Milimani amekataa ombi lililowasilishwa na afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Ombi hilo lilitaka kuondolewa kwa kesi ya ufisadi ya shilingi milioni 30 dhidi ya maafisa watatu wakuu kutoka kampuni ya Kenya Pipeline. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Ode Francis, mahakama sasa imeamuru kesi hiyo iendelee hadi mwisho.
Kwenye makabiliano makali katika mahakama ya kupambana na ufisadi, ombi la mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP la kutaka kufutilia mbali kwa kesi ya ufisadi dhidi ya mkurugenzi wa Kenya Pipeline lilikataliwa. Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC ilisimama kidete kupinga ujanja huu, ikisisitiza kwamba hatua ya kutaka kuondolewa kwa kesi hiyo si haki. Katika uamuzi huu, mahakama imeamuru kesi hiyo iendelee hadi tamati, kwani mashahidi 25 kati ya 26 tayari wameshatoa ushahidi wao mahakamani, ushahidi wao ukiambatana na madai ya rushwa na matumizi mabaya ya madaraka. Kulingana na stakabadhi za mahakama ni kuwa EACC ilifanya uchunguzi wa kina kufuatia madai kwamba shirika la Kenya Pipeline KPC ilijihusisha na ununuzi kinyume cha sheria. Hasa KPC ilinunua transformer kutoka kwa kampuni ya Geselik Industries ya Ufaransa kupitia wakala wa ndani Redlin Limited bila kuzingatia sheria husika za ununuzi. Baadaye shilingi milioni 30 katika malipo yasiyo ya kawaida ikaporwa. Watu wanaohusishwa na sakata hii ni pamoja na Charles Tanui aliyekuwa mkurugenzi mkuu, Josephat Kipkoech Sirima mhandisi mkuu, Elias Maina Karumi meneja mkuu wa ufundi. Tarehe ya kusikilizwa kwa shahidi aliyesalia afisa wa uchunguzi wa EACC imepangwa kufanywa tarehe 21 Februari mwaka 2024. Afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP imemulikwa tangu mwaka 2022 na msururu wa kusitisha kesi za ufisadi dhidi ya watu mashuhuri wanaohusishwa na serikali tawala. Baadhi ya watu mashuhuri ni pamoja na aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich, naibu rais Rigathi Gachagua na waziri wa jinsia Aisha Jumwa. Katika uamuzi uliotolewa tarehe 21 mwaka 2024, Jaji Profesa Nixon Sifuna alikosoa afisi ya DPP kwa msururu ulioshuhudiwa wa kusambaratika kwa kesi ambao alisema lazima ukome. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Serikali imezindua rasmi mpango wake wa kulipa wahudumu wa afya.